Karibu katika jambo la leo la Machi 7 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Mtu mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa ameuawa na kutupwa mlimani katika kata Matongo wilayani Bariadi mkoani Simiyu na kisha mwili wake kuliwa na fisi. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Bariadi Simon Simalenga wakati akizungumza na Jambo FM mjini Bariadi na kueleza kuwa taarifa za tukio hilo amezipata juzi na kwamba watu wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji hayo wanashikiliwa na jeshi la polisi.
Juzi nimepata taarifa yupo mwananchi ambaye ameuawa kwa kipigo, wakachukua ule mwili, wameshirikiana wanafamilia na waliofanya hayo mauaji, wakaenda kuutelekeza huo mwili maeneo ya milimani. Tumepata taarifa kwamba mabaki ya ule mwili yamepatikana, ingawa ni kwa uchache, na tayari vipimo vimechukuliwa, tunasubiria majibu, lakini waliohusika wote tayari wanashikiliwa na jeshi la polisi. Wapo chini ya vyombo vya usalama, tunaendelea na uchunguzi. Baada ya vyombo vyetu vya usalama kukamilisha uchunguzi, watu hawa tutawapeleka mahakamani. Ninachotaka nikisisitize hapa kwa wanabariadi, hakuna atakayeshiriki tukio lolote baya litakalopelekea mauaji au upotevu wa vitu au mali kwa namna yoyote akaamini yupo salama kwamba hatapatikana. Rai yangu kwa wanabariadi, asitokee mtu yeyote ambaye anachukua sheria mkononi. Asitokee mtu yeyote anayedhani kwamba vyombo vya usalama na serikali kwa ujumla ipo likizo.
Serikali mkoani Shinyanga imetangaza kuwachukulia hatua stahiki wafanyabiashara wote wanaoficha sukari na kuiuza kwa bei ya juu kinyume na bei elekezi ya serikali, ambapo mpaka sasa jumla ya wafanyabiashara 9 wameshachukuliwa hatua kufuatia kuuza bidhaa hiyo bila kufuata maelekezo ya serikali. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme wakati akitoa taarifa ya hali ya mkoa katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa, ambapo amesema hali ya upatikanaji wa sukari katika mkoa huo bado si ya kuridhisha, huku akiwataka wafanyabiashara wa bidhaa hiyo kufuata maelekezo ya serikali.
Bei elekezi, bei ya jumla iliyotolewa katika mkoa wetu ya sukari ni kati ya shilingi 2650 hadi shilingi 2800. Lakini ndani ya mkoa wetu sukari inauzwa kwa zaidi ya bei hii ya bei elekezi. Lakini vile vile hii bei ya shilingi 2650 hadi shilingi 2800 kwa kilo, kwa mfuko wa kilo 50. Vile vile kwa mfuko wa kilo 50 ni kati ya shilingi 132,500 na shilingi 140,000.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Buseresere wilaya ya Chato mkoani Geita wamelazimika kurekebisha miundombinu ya barabara katika maeneo yao kutokana na barabara hizo kuharibiwa vibaya na mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha baadhi ya barabara hizo kushindwa kupitika. Wakizungumza na Jambo FM kwa nyakati tofauti wakati wa kikao cha mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela, wananchi hao wamesema kutokana na barabara hizo kushindwa kupitika imekuwa ni kero, kwani wanashindwa kufikisha wagonjwa kwenye vituo vya afya na kuiomba serikali kuchukua hatua za haraka juu ya tatizo hilo. Akijibu kuhusu changamoto hizo, meneja wa wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA mkoa wa Geita Mhandisi Chacha Museti amesema serikali kwa mwaka huu wa fedha imetenga shilingi milioni 400 kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya barabara katika kata hiyo ya Buseresere. Na kundi la waasi la M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalodaiwa kuwa na uhusiano na nchi jirani ya Rwanda limeuteka mji wa Nyanzale ulioko eneo la mashariki uliokumbwa na mapigano kufuatia mashambulizi yake yaliyosababisha vifo vya watu wasiopungua 10 mbali na kusababisha maelfu ya wengine kuyahama makazi yao. Kwa mujibu wa kiongozi wa asasi ya kiraia katika eneo hilo Jonas Pandasi, amesema kutekwa kwa Nyanzale na waasi wa M23 kumejiri baada ya siku kadhaa za mapigano kati ya wapiganaji wa kundi hilo la waasi na vikosi vya usalama. Kiongozi huyo wa asasi ya kiraia amebainisha kuwa taarifa za awali zilisema idadi ya waliouawa ni karibu watu 10, huku nyumba zikiteketezwa kwa moto na maduka kuporwa bidhaa, huku hali ya kibinadamu ikiripotiwa kuwa mbaya kutokana na karibu watu wote wa kijiji cha Nyanzale kuhama makazi yao na kukimbilia Kikuku. Mashariki ya Kongo ambayo yuko mbali na mji mkuu wa Kinshasa kwa muda mrefu imekuwa ikidhibitiwa na zaidi ya makundi 120 yenye silaha yanayopigania kuwa na mgao wa madini ya dhahabu na rasilimali nyingine za eneo hilo, huku yakifanya mauaji ya halaiki. Matokeo yake ni kushuhudiwa mojawapo ya majanga makubwa zaidi ya kibinadamu duniani ambapo takriban watu milioni 7 wameyakimbia makazi yao, wengi wao wakishindwa kufikiwa na misaada. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anadai kuwa Rwanda inaivuruga Kongo kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, huku wataalamu wa Umoja Mataifa nao wakiwahusisha waasi hao na wanajeshi wa Rwanda, ingawa serikali ya Kigali inazikanusha tuhuma hizo. Ni kushukuru kwa kuendelea kufuatilia Jambo la Leo, na kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali kutoka hapa Jambo FM, tufuatilie kupitia Instagram, Facebook, X, WhatsApp channel, TikTok, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.